Anwani zimekuwepo siku zote, lakini sasa kwa sababu ya kukua kwa teknolojia, sayansi na teknolojia, tunataka vitu viende haraka zaidi.
Mteja ambaye anataka kupata huduma ni lazima ahakikishe kwamba kitu ambacho anataka kukisafirisha kina anwani kamili,
jina la barabara au mtaa unayoishi, pamoja na zile namba 5 za postcode.
Mtumiaji wa huduma za posta ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kwanza anapata huduma kwa mtoa huduma ambaye amepewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Mawasiliano ni Fursa, kipindi ambacho kimeandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka Mawasiliano Tanzania, kikiangazia masuala mbalimbali ya sekta ya mawasiliano. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Harriet Shija. Karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Wiki hii tutaangazia masuala ya huduma za posta, sekta ambayo inasimamiwa hapa na Mamlaka ya Mawasiliano. Kuzungumza hayo ninaye hapa afisa masoko kutoka kitengo cha huduma za posta TCRA, Abdurrahman Isa. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Kwenye mawasiliano, kwenye huduma za mawasiliano panapokuwa pana watumiaji kuna haki na kuna wajibu. Ni nini wajibu hasa hasa wa mtumiaji wa huduma hizi za posta?
Asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi hiki ambacho natumai watazamaji wetu watapata faida kubwa sana katika kutumia huduma za posta. Kama ulivyosema, tunapozungumzia huduma za posta tunazungumzia huduma za usafirishaji wa vifurushi na vipeto na nyaraka mbalimbali kupitia watoa huduma wetu. Lakini pia katika hiyo huduma tuna watoa huduma na watumiaji. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu na haki. Mtumiaji wa huduma za posta ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kwanza anapata huduma kwa mtoa huduma ambaye amepewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini pia mbali na kwenda kwa mtoa huduma ambaye ameidhinishwa kutoa huduma hizo, pia mteja ambaye anataka kupata huduma ni lazima ahakikishe kwamba kitu ambacho anataka kukisafirisha kina anwani kamili. Na anwani kamili kuhakikisha kwamba ule mzigo wake unafika sehemu ambayo anatarajia. Lakini pia ni lazima ahakikishe kwamba si miongoni mwa vitu ambavyo haviruhusiwi kusafirisha, kwa sababu katika usafirishaji wa vifurushi na vipeto kuna baadhi ya vifaa ambavyo haviruhusiwi kusafirishwa kupitia katika mtandao wa posta, ambapo yeye atavifahamu vipi? Akifika kwa mtoa huduma atahakikisha kwamba anamweleza mtoa huduma kwamba huu mzigo wangu nimebeba kitu 1, 2, 3. Kwa hiyo mtoa huduma, kwa sababu yeye anafahamu vitu gani haviruhusiwi, atamwambia kwamba hivi vitu labda haviruhusiwi au hivi tunaweza tukavisafirisha katika utaratibu maalum kama vile labda uombaji wa vibali na kadhalika. Lakini pia mtoa huduma, mtumiaji anatakiwa ahakikishe anatoa taarifa sahihi kwa mtoa huduma, ikiwemo taarifa zake binafsi, kwa maana ya mtoa huduma lazima ajue kwamba huyo anayetaka kutoa huduma anaitwa nani, jina lake, kitambulisho chake, na hii inasaidia pale ambapo labda inatokea shida, mzigo labda umepotea, inakuwa rahisi kuja kumrudia, labda kumtafuta kwa simu au kwa njia nyingine mbalimbali. Lakini pia huyu mtumiaji anapofika kwa mtoa huduma ana haki ya kupata taarifa sahihi za ubora wa huduma, kwamba anapopeleka mzigo wake kwa mtoa huduma anatakiwa ajue kwamba mzigo wangu utafika sehemu ninayotuma kwa muda gani, lini utafika na nitapata taarifa vipi. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo mtumiaji anatakiwa avijue.
Mwanzoni hapo umezungumzia kuhusu matumizi ya mtoa huduma mwenye leseni.
Kwa faida ya wananchi, faida za kutumia mtoa huduma mwenye leseni ni zipi?
Kama watu wanavyofahamu kwamba huduma hizi ni huduma za kiushindani, yaani ni huduma ambazo zinatolewa vibali kwa ajili ya kufanya hii huduma. Na hii huduma kwa kipindi hiki imekuwa sana baada ya mitandao na biashara mtandao kukua. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko pia la watoa huduma ambao hawana leseni. Kwa hiyo kwa faida tu ya mtazamaji, faida mojawapo ya kutumia mtoa huduma ambaye ana leseni, kwanza una uhakika na bidhaa yako kwamba inasafirishwa kwa usalama na kwa uhakika zaidi. Kwa maana gani? Kwa sababu wale watoa huduma ambao tumewapa leseni huwa tunawapa vile vile mafunzo ya jinsi ya kuwahudumia wateja. Kama ikitokea shida yoyote, labda mzigo umepotea, jinsi ya hata ya kuhifadhi ile mizigo. Mtoa huduma mwenye leseni tunakuwa tushampa mafunzo kwamba mzigo huu unahifadhiwa hivi na huu unahifadhiwa hivi, huu ukitaka kusafirishwa unasafirishwa kwa utaratibu huu ili uweze kufika salama. Kwa hiyo faida kubwa kwanza, ile bidhaa ambayo mtumiaji anaituma itafika kwa usalama zaidi na kwa haraka zaidi. Lakini pia inapotokea changamoto yoyote kati ya mtumiaji na mtoa huduma, inakuwa rahisi kupata suluhisho kupitia mamlaka ya mawasiliano. Lakini kama atatumia mtoa huduma ambaye hana leseni, kidogo itakuwa na changamoto.
Umeelezea vizuri sana kwamba tunapokuwa tunasafirisha mzigo kwa kutumia mtoa huduma mwenye leseni, unajihakikishia usalama wa mzigo wako, au sio? Kwa hiyo wananchi tunaendelea kuwasihi mnapokuwa mnasafirisha mizigo waweze kutumia watoa huduma wenye leseni kutoka TCRA. Lakini tukiangazia kwenye umesema kuhusiana na utumaji wa vifurushi na vipeto, hasa sasa hivi tunawatumia sana labda hizi huduma kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mimi ninapokuwa nataka kusafirisha mzigo, labda tuseme kutoka Ubungo kwenda Posta, ni vitu gani ambavyo natakiwa nivizingatie wakati nataka kusafirisha?
Kwanza kabisa lazima uwe na anwani kamili ya kule ambapo kifaa chako kinakwenda, kwa maana utoe taarifa kama nilivyosema kwa mtoa huduma, lakini pia uweze kutoa taarifa zako kwamba ushatoa taarifa za mtu ambaye unampelekea, lakini pia uweze kutoa taarifa zako na ufike kwa mtoa huduma akupe taratibu kwa maana ya jinsi yeye anavyotoa hizo huduma, sababu watoa huduma wako aina tofauti. Kwa hiyo inategemea na ubora wa huduma. Mwingine anakuwa tunasema huduma express, yani haraka, lakini kuna wengine wanatoa huduma ordinary za kawaida. Kwa hiyo inategemea na nguvu ya mtumiaji wa huduma.
Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Mawasiliano ni Fursa, kipindi ambacho kinaangazia masuala ya sekta ya mawasiliano, na wiki hii tunaangazia kuhusiana na sekta ya huduma za posta, sekta ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano. Tafadhali baki nasi, usiondoke.
Sikiliza hii. Zipo njia nyingi za kuboresha biashara yako na kuifanya ionekane zaidi mtandaoni. Kikoa cha .tz ni chaguo sahihi na salama kwa biashara yako, taasisi au chapa yako. Kuchagua Kikoa cha .tz kunakupa uhakika na usalama katika kukuza biashara, taasisi au chapa yako kupitia mtandao na barua pepe. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba ukichagua kujisajili na Kikoa cha .tz utabadilisha taswira ya biashara yako kuwa yenye kuaminika zaidi, inayokuwa kwa kasi na inayopatikana kirahisi zaidi. Hujachelewa. Ili kusajili Kikoa cha .tz, unaweza kuwasiliana na wakala wa usajili walioko maeneo mbalimbali. Taarifa zaidi zinapatikana kwenye tovuti ya karibu.tz. Pia unaweza kupiga simu isiyo ya malipo 08 00 00 8272. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Na Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Mawasiliano ni Fursa. Uko nami Harriet Shija. Hapo awali tulizungumzia kuhusiana na wajibu wa mtumiaji wa huduma za posta, lakini pia tukaangazia faida za kutumia mtoa huduma za posta ambaye ana leseni kutoka TCRA. Na sasa tutazungumzia kuhusiana na anwani za makazi na postkodi. Kujadili hayo niko hapa na Abel John ambaye ni afisa tehama mkuu kutoka kitengo cha huduma za posta TCRA. Abel, karibu.
Asante.
Na mtazamaji anaposikia anwani za makazi na postkodi, ni nini maana yake?
Asante ndugu mtangazaji. Anwani za makazi ni mfumo au miundombinu ambayo inatambulisha kitu au ofisi au nyumba mahali ilipo. Na mfumo huu wa anwani za makazi kwa kwetu Tanzania ni mfumo wa anwani za makazi pamoja na postcode, ambao mfumo huu unahusika kutambulisha, ili mfumo uweze kukamilika, unahusika kutambulisha jina la mtaa, namba ya nyumba. Tunaposema mtaa hapa hatumaanishi ule mtaa wa kijiografia, tunamaanisha mtaa kama barabara. Kwa hiyo jina la mtaa au jina la barabara. Kwa hiyo tukitaka kutambulisha, kwa mfano kama wewe Harriet Shija, tunaanza na jina lako, alafu tunafuata na namba ya nyumba unayoishi pamoja na jina la ule mtaa unavyoishi. Ili ikamilike, unatakiwa uwe na postcode, ambayo postcode hii ni tarakimu maalum ambazo zinatambulisha vile vile lile eneo ambalo unaishi au pale ambapo kitu kipo kama ofisi. Na vile vile kuna mfumo ambao unaweza kutumika ambao kama sisi kama nchi tumeweza kutumia kuhakikisha hizi namba tunazifata. Mfumo wa anwani za makazi na postcode, ule mfumo wa postcode una mifumo mingi. Kuna mfumo ambao unaweza ukatumia namba na tarakimu, na kuna mfumo ambao unaweza ukatumia tu namba bila kuweka herufi. Na sisi kama Tanzania sisi tumechukua ule mfumo ambao tunatumia namba. Kwa hiyo utakuta postcode zetu ni tunatumia mfumo wa namba 5. Kwa hiyo kutakuwepo na jina la mtaa, namba ya nyumba pamoja na namba 5. Na hizi namba 5 tumezipataje? Tumegawa nchi yetu katika maeneo ya kijiografia. Kwa hiyo katika kanda za kijiografia. Kwa hiyo tunayo kuanzia kanda ya kwanza mpaka eneo la saba au jiografia katika ugawaji ule wa saba, ambayo katika zile herufi tano zile namba 5 zile, ya kwanza ni kanda yenyewe ile. Ya pili ni mkoa ambao kwenye ile kanda, ya tatu ni wilaya, na zile mbili za mwisho ni kata katika mkoa ule na katika wilaya ile. Kwa hiyo ukijumlisha ile jina lako, mfano wewe mtangazaji Harriet Shija, namba ya nyumba unayoishi, jina la barabara au mtaa unayoishi, pamoja na zile namba 5 za postcode, inaweza kutambulisha kwamba mtu yule anapatikana wapi au ofisi ile inapatikana wapi. Kwa hiyo ya kwanza ukiangalia zile namba 5 zile, ukiona zile inazoanza na 1, Dar es Salaam imechukuliwa kama kanda. Ukiona inaanza na 2 ni kanda ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro na mkoa wa Tanga na mkoa wa Tanga. Namba 3 ukiona inaanza na 3 ni kanda ya Ziwa ambayo inaanzia Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Kagera pamoja na Geita. Namba 4 ni kati ambayo kuna Dodoma, Singida, Tabora pamoja na mkoa wa Kigoma. Alafu namba 5, kanda inaanza na 5 ni kanda ya nyanda za juu kusini ambayo ni kuna Iringa, kuna Mbeya, kuna Katavi, kuna mkoa wa Ruvuma. Hiyo ndio namba 5. Alafu inaanza na 6 ni eneo la Pwani.
Hapa Pwani tumehusisha na Morogoro. Kwa hiyo kuna mkoa wa Morogoro, kuna mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Alafu namba 7 inayoanza na 7 ni eneo la Zanzibar, Unguja na Pemba. Kwa hiyo utaona postcode zetu jinsi nilivyoelezea kwamba ndo tumegawanya kwa namna hiyo.
Umeelezea vizuri Jinsi gani mgawanyo ambavyo unafanyika.
Kwa kifupi, yeah. Naam.
Lakini kuna umuhimu gani wa kufanya sasa mgawanyo? What if kwamba kulikuwa hakuna huo mgawanyo? Umuhimu wake ni nini?
Okay. Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Lengo hapa ni utambulisho. Na ndio maana lazima kila eneo liweze kudisainiwa, kutengenezwa, kwa maana kwamba ukiona tu kwa mfano kwenye sorting, kwenye kuchambua, kwa mfano kama wanaochambua barua, wanaotaka kufanya kwenda kufikisha vifurushi au mifuko, akianza tu kuona namba ile ya kwanza anaanza kujua hapa anazungumzia kanda gani. Au hata kwenye mifumo ya kiteknolojia inaanza kutambua namba. Kwa mfano kwenye mifumo ile ya kuchambua barua, ikitambua tu kwamba namba fulani ile inaanza na ile namba ya kwanza tayari inaanza kuipeleka kwenye, ikiona mbili inaanza kujua hapa ni kaskazini. Then ikitizama ile namba ya pili inajua ni mkoa gani, namba ya tatu inajua ni wilaya gani. Kwa hiyo kwenye kufikisha mzigo au kwenye delivery ni rahisi kuifikisha. Au kama hata ni mtu anatafuta kitu kuweza kufika kwenye destination yake, ni rahisi kwa kuangalia hizi namba coding zile kwamba imeanza na namba gani. Haraka haraka tu akiona namba moja anajua hapa anazungumzia Dar es Salaam, then sasa ndiye atafuata zile zinazofuatia. Kwa hiyo ni rahisi kwenye uchambuzi na kuweza kufikisha kitu, kwa sababu lengo kikubwa ni kuweza kurahisisha huduma ziweze kufikia mlengwa. Yeah, asante ndugu mtangazaji.
Na changamoto ni nini hapo kwenye usimamizi wa anwani za makazi na postcode?
Ili eneo la anwani za makazi na postcode ni kwamba anwani zimekuwepo siku zote, watu wamekuwa na anwani. Lakini sasa kwa sababu ya kukua kwa teknolojia, sayansi na teknolojia, tunataka vitu viende haraka zaidi. Tunataka ufikishwaji wa huduma ufikishwe zaidi. Kwa hiyo kutokana na ni kitu kigeni, watu wengi kwanza ufahamu bado ni mdogo. Kama utakumbuka ndugu mtangazaji, anwani zetu tulikuwa tunaandika zile za PO Box. Ukishaandika PO Box labda Dar es Salaam imetosha. Lakini sasa tunataka tuende hatua mbele zaidi kwamba hata katika anwani zetu tuandike namba ya nyumba, namba ya jengo, ikiwezekana na jina la jengo, namba ya ile jengo pamoja na iko kwenye barabara gani au mtaa gani. Eneo lingine ambalo ni changamoto ni mitaa. Mitaa yetu haikupangwa. Kwa hiyo kuweka barabara ambayo unakuta yale maeneo hayana barabara, kufikiwa kwa watu ni ngumu. Kwa hiyo hata kwa sababu kumbuka lengo ni kufikisha huduma kwa walengwa. Kwa hiyo unakuta hata kama ikitokea janga au kitu, kwa sababu barabara hazipo, namna ya kuifikisha ule huduma, kuifikisha ile huduma, kumfikia yule mlengwa inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna changamoto ya hiyo miundombinu. Shida nyingine ndugu mtangazaji ni kwamba tunataka taarifa hizi ziweze kuwepo kwenye mifumo. Kwa hiyo tunataka kule mpaka kwenye kata ikiwezekana iwepo na kanzidata au database. Kila kata iwe na database ya watu wake wanaoishi eneo lile, iwe na mitaa yake ijue. Lakini sasa bahati mbaya kwamba kwenye kata nyingi, kwenye ofisi nyingi za serikali mpaka za mitaani kule hakuna hiyo kanzidata. Kwa sababu maana yake vile vile lengo letu ni kuhakikisha kwamba kama kanzidata ikiwepo kule mpaka kule chini, ni rahisi kuingiza kwenye mifumo, ili hata kwa mfano mgeni akishuka kama ni airport, anaweza akaingia kwenye mfumo na kuweza kuquery na kuweza kutafuta location. Lakini kama hizi taarifa hatuna, kuweka kwenye mifumo inasumbua. Kwa hiyo kidogo nayo ni changamoto.
Anwani ni namba na ni dhana inayoelezea mahali, makazi, nyumba au sehemu ya biashara au kazi ndani ya nchi. Tanzania inatekeleza mpango wa anwani za makazi unaoelekeza barabara au mtaa na nyumba au jengo lilipo ili kuwezesha barua, vipeto na vifurushi kupelekwa sehemu husika kwa urahisi zaidi. Lengo la anwani ya makazi ni kuwezesha kufikisha huduma na bidhaa hadi mahali stahiki. Postikodi Ni sehemu tu ya anwani ya makazi. Postikodi ni kipengele katika anwani ya makazi, yaani vipengele vingine katika anwani ya makazi ni majina ya majengo, barabara au mtaa na namba ya nyumba. Lengo kuu ni kutoa anwani ya uhakika kwa kila kaya na sehemu za biashara au huduma nchini kote ili kumfikia mwenye anwani kwa uhakika zaidi. Sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta imeipa TCRA jukumu la kutenga, kugawa, kusimamia na kudhibiti anwani na postikodi. Vile vile imepewa uwezo wa kusimamia uchapishaji na uuzaji wa orodha za postikodi na vitabu vya anwani kwa kuzingatia misingi ya usambazaji. Mamlaka inaweza kutenga na kugawa postikodi katika makundi matano kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Makundi hayo ni maeneo ya kiutawala ambazo zitatolewa kwa kata au shehia, ofisi za posta ambazo zitatolewa kwa ofisi za posta, taasisi zinazotuma na kupokea vitu vingi kwa posta ambazo zitatolewa kwa baadhi ya ofisi za taasisi za serikali, maeneo maalum au maarufu na kwa shughuli za dharura. Tanzania imeanzisha mpango mpya wa anwani za makazi utakaojumuisha jina la mwananchi au kampuni, jina la mtaa au barabara, namba ya nyumba, postikodi ya eneo, posta au mteja maalum. Anwani hizi ni muhimu kwa matumizi ya serikali, taasisi za fedha, ukusanyaji mapato, ufuatiliaji wa sheria, uokoaji, huduma za afya, usajili wa vizazi na vifo, shughuli za kisiasa, biashara, utalii na matembezi mjini. Kwa upande wa mtu binafsi au kampuni, TCRA inagawa na kutoa postikodi kwa ajili ya shughuli au tukio maalum. Anwani hutolewa kwa kutegemeana na mahali na eneo nyumba au jengo lilipo na zinapatikana kwa kupitia tovuti ya www.address.go.tz.
Karibu kwenye kipengele chetu cha hatua. Leo hii kwenye kipindi chetu cha Mawasiliano ni Fursa, tunaangazia hatua mbalimbali zilizotumiwa na shirika la Posta kwenye kutuma mawasiliano kwa njia ya kielektroniki. Mbele yetu hapa tuna mashine tatu ambazo zilitumika katika kuleta hatua mbalimbali za mabadiliko ya teknolojia ya namna ya kusafirisha taarifa na jumbe mbalimbali kupitia shirika la Posta. Kuanzia kabisa tuna mashine ya Morse code. Mashine hii ilitumika kutuma ujumbe maalum katika mfumo wa kificho. Ulitumia alama za dash na nukta ili kufikisha ujumbe, na yule aliyopelekea ujumbe huu alikuwa anatakiwa kusikiliza zile sauti zinazotolewa na mashine kama hii upande wa pili na kuzitafsiri katika mfumo wa alama au herufi za kawaida. Lakini baada ya maendeleo ya teknolojia tuliweza kuwa na mashine za telex ambazo hizi zilituma ujumbe kwa kutumia njia ya Telegram, na mashine hii ilituma ujumbe wa Telegram kwa kutumia mfumo wa simu, ambapo ukishapiga ile namba ya simu, ujumbe ambao umeandikwa kwenye mashine hii utaenda kujizalisha tena kwenye mashine inayofanana na hii ambayo iko sehemu nyingine kwa yule mtu ambaye unataka kumtumia. Lakini baadaye maendeleo ya teknolojia yalivyokuwa, tuliweza kuwa na mashine zingine ambazo zinaitwa mashine za nukushi au maarufu sana kwa jina la kimombo kama fax machine. Hapa ujumbe ambao umechapwa kwa kutumia mfumo wa kompyuta ama typewriter uliwekwa kwenye mashine hii, na utaratibu wa kupiga namba ya yule anayetarajiwa kupokea ulipigwa na yule mtu aliweza kuipokea ile taarifa au ule ujumbe kwa muda mfupi sana. Ili kujionea historia hii mzuri ya hatua zilizopigwa na shirika letu la Posta katika kujiletea mabadiliko ambayo yanatufanya sisi Watanzania tuweze kuishi vizuri na kufurahia huduma za mawasiliano, tembelea makumbusho ya mawasiliano yaliyopo kwenye ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Naitwa Rafael Mwango, hatua.
Mamlaka ya mawasiliano ndiyo Pamoja na hizo changamoto ambazo umezielezea, lakini mamlaka bado ina wajibu wa kusimamia hii sekta ya posta na kuhakikisha kwamba huduma zake zinawafikia wananchi ipasavyo. Sasa TCRA inafanya nini kuweza kutatua hizi changamoto ambazo zipo kwenye sekta ya huduma za posta?
Ya mamlaka ya mawasiliano, kumbuka iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa hiyo mamlaka ya mawasiliano kwa kushirikiana na wizara inaendelea kushirikisha wadau kuhakikisha kwamba tuna utekelezaji wake unaweza kuwa wa manufaa. Lakini kikubwa vile vile, kumbuka sisi hatuishi kama kisiwa, nchi zingine zinatekeleza hizi anwani za makazi kwa kushirikiana na wadau wengine kama taasisi za kimataifa. Tuna taasisi kama UPU, Universal Postal Union au Umoja wa Posta Duniani. Kuna tafiti nyingi zinaendelea kuhusu anwani za makazi na kuweza kuwafikia watu. Tunashirikiana na wadau hao kama UPU au Umoja wa Posta Duniani kuhakikisha kwamba viwango vinavyotumika vya kimataifa na sisi tunavileta nchini, tunaviangalia kutokana na mazingira yetu ili iweze kutumika. Vile vile tuna mashirikiano na taasisi kama za Afrika Mashariki kama IACO, ambapo nao tafiti zinaendelea, ushirikiano kuangalia viwango vinavyotumika katika hizi nchi zingine. Kwa hiyo tuna umoja kama wa CRASA, tuna taasisi kama CRASA ambayo nayo inaendelea kufanya tafiti zake za kuweza kuona kwamba anwani za makazi zinaweza kuwanufaisha wananchi. Naam.
Ni ipi nafasi ya TCRA kwenye ushiriki wa mashirikiano haya ya kimataifa na taasisi hizo kama UPU na PAPU ambazo umezizungumzia?
Mamlaka ya mawasiliano kwa kushiriki kwenye shughuli zinazofanyika na haya mashirika ya kimataifa. Kuna study groups ambazo zinaendelea kutafiti namna gani ya kuboresha makazi, namna gani ya kuboresha mawasiliano, namna gani wadau wanaweza kuona kupata kinachoendelea kwenye soko au kwenye industry. Kila wakati mamlaka ya mawasiliano tumekuwa tukishiriki katika vikundi kazi, tumekuwa tukishiriki, tuko online all the time, kuna mikutano inaendelea, studies zinafanyika, na bahati nzuri sisi kama Tanzania ni wenyeji wa Umoja wa Posta Afrika. Pale Arusha tuna makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika, na pale katika PAPU Arusha au Umoja wa Posta Afrika tuna kitengo vile vile ambacho kimefunguliwa kwa ajili ya tu ya kufuatilia masuala na maendeleo ya Posta Afrika, ambapo pale pale inaunganisha nchi za Afrika na nchi zingine ulimwenguni kuweza kupata maendeleo ya sekta na ni jinsi gani ya kuendelea kuiboresha sekta ya posta. Na bahati nzuri kwamba kile kitengo wa Tanzania ndio wapo pale ya cha kuendeleza na mashirikiano na nchi zingine. Kwa hiyo tunaendelea kufaidika na tunaona hata sekta yetu ya posta inaboreka kwa kuwa na hayo mashirikiano. Kwa sababu mamlaka ya mawasiliano vile vile inahusika kwenye eneo la kuweka viwango vya ubora. Lakini viwango hivi vya ubora vinaendana na kinachotokea huko ulimwenguni. Kwa sababu hatutaki kuwa kisiwa, lazima tuangalie standards au viwango vya huko duniani. Kwa hivyo tunavyosema ufikishwaji wa vifurushi hivi vipeto lazima viendane na viwango vya huko kimataifa. Na ndio maana tunakuja kwamba kwa nini hizi tunatekeleza za anwani za makazi, ili anwani za makazi hizi ziweze kuunga, ili mtu wa mwisho aweze kupata huduma kwa haraka na aweze kufikiwa ikiwa salama na kwa wakati.
Na neno lako la mwisho labda kwa watazamaji ambao mara nyingi wamekuwa wakitumia huduma hizi za usafirishaji wa vifurushi na vipeto ni nini?
Kikubwa ambacho tunaweza kuwaambia wananchi, kwanza kutunza miundombinu. Serikali imegharamia sana kuweka miundombinu huko kwenye mitaa yetu. Miundombinu iko nyingi, vibao vya barabarani vimewekwa. Tunaomba wananchi wazitunze. Na vile vile kikubwa, wananchi wenyewe watumie, waandike anwani sahihi wanavyotuma vitu vyao, aidha vifurushi, vipeto, packets, parcels, wahakikishe wameandika anwani sahihi ili iweze kufika kunakotakiwa. Lakini kikubwa ni kuhakikisha wanatuma vitu vinavyoruhusiwa, kwa sababu eneo la mwisho ambalo tunalifuatilia ni sio la, simaanishi wa mwisho wa ubora, hapana, namaanisha ambalo vitu vyote vifanyike, lakini tunataka usalama wa hivi vinavyosafirishwa kwenye mifumo hii.
Abel, asante sana kwa kuwa nasi mtazamaji, na kufikia hapo ndio tamati ya kipindi chetu cha Mawasiliano ni Fursa. Tulikuwa naye hapa Abel John ambaye ni afisa TEHAMA mkuu kutoka kitengo cha huduma za posta TCRA. Tumezungumza naye kuhusiana na anwani za makazi na postkodi, lakini pia kuangalia changamoto za sekta hii ya huduma za posta. Ulikuwa nami Harriet Shija, tafadhali ungana nasi tena wiki ijayo. Asante na kwa heri.